Tulikuwa tumepanga hiyo mpango ya ajira ya vijana ndani ya Big Four, lakini hawa majamaa wa handshake walikuja wakaisambaratisha kwa sababu hawaelewi shida ya ajira, hawajatembea, hawajapiga lami mpaka wajue ya kwamba viatu inakatika ukitafuta ajira. Wakaharibu hiyo mpango ya Big Four, wakatuletea BBI, wakatupeleka kwa reggae, alafu wakaturingia, oh, ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Reggae ilikwama, haikukwama? Si reggae ilikwama? Si reggae ilisimama? Ndio hawa watu wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo reggae yao. Nyinyi mnanielewa watu wa Budalangi? Tunaelewana? Na ndio mimi nasema nikiwa hapa, na vijana mnisikize kwa makini. Wakati unaenda kupiga kura yako, wewe kijana wa Kenya, fikiria unapiga kura mahali gani. Upige kura mahali umepangiwa ajira, na hapo mahali umepangiwa ajira, tumesema kama Kenya Kwanza tunaweka bilioni 200 kwa leather, textile, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira yenu kama vijana wa taifa letu la Kenya. Vijana mnanielewa? Vijana mnanielewa? Jambo la tatu, tumesema kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Tumesema kazi ni nini? Hii mwaka ndio mwaka tutamalizana nayo na madharau. Mumesikia hawa watu wa kuzimia? Ati wanasema bodaboda ni wakora. Ati wanasema wale watu wanauza nguo ya mitumba, ati wanauza nguo ya maiti. Nyinyi mumeona hiyo madharau? Mumesikia hiyo madharau? Tunataka kuambia hawa majamaa, sisi wengine tumevaa nguo ya mitumba, sio kupenda kwetu, ni kwa sababu hiyo ndio tunaweza kuafford. Lakini hata sisi ni Wakenya. Wacheni madharau, wacheni kiburi, na mwaka huu mtajua hamjui. Ama namna gani jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bulemia hapa, si mimi nasimama hapa leo? Si mimi nililelewa na mitumba? Si leo mimi ni naibu wa rais wa Kenya? Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Hawa watu wawache madharau, wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana bwana. Tunaelewana watu wa Budalangi? Tunaelewana? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, lazima tumalize hii madharau, na tumesema hata kama biashara yako ni kidogo, wewe mtu ya Bulemia hapa, hata kama biashara yako ni kidogo, wewe muungwana wa Budalangi, tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini. Wewe mtu ya Bulemia, wananchi wengi tuko na wafanyabiashara milioni 10 wa hawa wafanyabiashara wa chini wanasumbuliwa kwa sababu hawajulikani kwa mabenki, hawana security, hawana title deed, hawajulikani kwa bank. Wakitaka kukopa wanakopa kwa Shylock, wakikopa kwa Shylock wanalipwa riba ya juu, wakitaka kukopa wanakopa kwa Fuliza. Fuliza imehangaisha watu wengi, watu milioni 15 wameingizwa ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Si hata hapa kila mtu ako na simu mbili mbili, si ingine imezama kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ya madeni. Ni kweli ama si kweli? Tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini. Nyinyi watu wa Budalangi, sawa sawa, nimetangaza kwamba tunatengeneza Hustler Fund ambaye tutaweka bilioni 50 ambayo itakuja kwa wafanyabiashara wa chini. Wacha niwapatie vile itafanya kazi. Si mnapatia saa hii milioni 100 ya CDF ile ya kujenga shule na kulipa basari. Kuanzia mwaka huu tutaweka milioni 200 ingine ya kupatia hawa kina mama na hawa vijana biashara, pesa ya kufanya biashara. Ile milioni 100 ya CDF ni ya shule na basari. Tutawaongezea milioni ingine 200 kila constituency kila mwaka ya kusaidia hawa watu wa chini wainue biashara yao. Ama mnasemaje watu wa Budalangi? Si tumekubaliana kazi ni kazi? Si tumekubaliana kazi ni kazi? Mimi nauliza nyinyi, kama tunaweza kuchukua bilioni 100 tukaweka kampuni ya Kenya Airways, Iko makosa tujua bilioni 50 tuweke kwa biashara yenu nyinyi watu wote hawa? Iko makosa? Si hata nyinyi mnalipa ushuru? Si hata mama mboga analipa ushuru? Si hata mtu ya bodaboda analipa ushuru? Si hawa watu wawache madharau? Hawa watu wakwende kabisa, wawache madharau. Hii Kenya ni yetu sisi zote, na mwaka huu watajua hawajui. Ama mnasemaje Budalangi? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jambo ya mwisho, jambo la mwisho, mimi nataka niwaambie mambo ya matibabu. Tumekubaliana wananchi wengi, ngojea nani, ngojea, ngojea. Tumekubaliana ya kwamba wananchi wengi wanasumbuliwa na mambo ya matibabu hospitalini, na sababu hiyo tumesema tunaweka bima ya afya ya kila Mkenya ili kila Mkenya aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tafadhali please, weka hii ndege yako chini kidogo. Unaharibu mkutano yetu, weka chini. Tafadhali weka chini. Tutaongea mambo yako baadaye. Si ndio? Sasa ukiharibu mkutano yangu mimi nitafanya hii mambo yako namna gani? Teremsha chini. Ama ni aje watu wangu? Tunakubaliana? Tumesema tutaweka bima ya afya, na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Budalangi, wewe kama unaenda hospitali ujue wale mnalipa shilingi 500 sasa kwa mambo ya bima ya NHIF, tutapunguza ikuje shilingi 300, na wale ambao hamna pesa tutawalipia kama serikali. Tunaelewana? Budalangi, tumeelewana? Na hii ziwa hii tayari tumekubaliana mambo ya blue economy iko katika manifesto yetu. Tutawasaidia na mambo ya blue economy, tutawasaidia na mambo ya cold rooms hapa, tutawasaidia na mambo ya uvuvi, tutawasaidia na mambo ya processing, ili tuhakikisha kwamba ile samaki yote inatoka hapa muko na storage katika cold rooms na muko na soko na muko na processing, kwa sababu mlituambia katika ile economic forum tulikuja hapa ya watu wa Busia. Ni kweli ama si kweli? Tumeelewana? Watu wa Busia tumeelewana? Mimi niko na maswali mawili peke yake ndio niwaache. Maswali ngapi? Mtanisaidia kujibu? Mbili. Nyinyi Budalangi na watu wa Bulemia mnasema mnataka tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema, ama mnataka tubadilishe uchumi vile Hasla anasema? Badilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi ndio tupange ajira hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione. Haya, mimi niko na swali ya pili. Hii uchumi tumekuwa tukipanga na huku juu inaitwa trickle down economic model. Ati huko juu wadosi, mabwenyenye, kampuni kubwa, wale wanajulikana, ati baadaye itakuja polepole ifike huku chini. Tumengojea miaka 50 haijafika huku chini. Hata rais wa Marekani amesema trickle down economic model imefail. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga hii uchumi na juu, mngojee chini, amujui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini ndio tupange ajira hawa vijana hapa chini, na tupange biashara yenu hapa chini, na tupange kilimo yenu hapa chini, na tupange mambo ya uvuvi hapa chini, alafu tupande na kila mtu, tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom hapa nione? Sawa, tumekubaliana, tumekubaliana. Mimi niko na swali moja ya mwisho, mtanisaidia kujibu? Only one question. Sawa. Sasa mi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na mtu ya kitendawili, ule jamaa wa risasi moja, si mnajua hivyo? Mimi nauliza nyinyi, kwa maoni yenu, hiyo mashindano Ni mashindano ya sura na urembo ama ni mashindano ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Tuache ile ya Kenya, wacha tuongee ya Busia. Si nyinyi ndio mnakuwa mmepigia yeye hapa kura kila wakati? Busia hapa, wacha niseme. Hapa Busia, mimi nikiwa naibu ya rais, tumekuja tukamaliza hii barabara ya Ruambwa. Ni kweli ama si kweli? Tumemaliza ile barabara ya Ejinja. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga kutoka Busia mpaka Malaba. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga kutoka Malaba mpaka Malakisi. Ni kweli ama si kweli? Hapa hapa Busia mlikuwa na watu 14,000 walikuwa na stima. Leo watu 95,000 tumewawekea stima. Ni kweli ama si kweli? Hapa hapa Busia mlikuwa na college moja peke yake pale Bumbe, pale Funyula inaitwa Bumbe. Saa hii tumejenga college 6 hapa Busia, ikiwemo yenu ya Budalangi. Ni kweli ama si kweli? Hapa hapa Busia, hospitali yenu hapa ya Busia Referral haikukuwa na ICU, haikukuwa na radiology, tumeweka milioni 500. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, kazi ya huyu jamaa hata Sigiri Bridge hapa. Sigiri Bridge hapa tumejenga hatujajenga? Sasa nauliza nyinyi, kazi ya wajamaa wa kitendawili bwana risasi moja hapa Busia, kazi yake iko wapi? Kazi yake iko wapi? Amejenga barabara yote, sitima ameweka, mambo ya watoto wenu kusomesha amefanya, hospitali ameshughulikia, hata sadaka peke yake kanisani. Nyinyi mumemuona ameleta sadaka kanisani? Sasa Busia, Budalangi, si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Sasa tarehe 9 mwezi wa 8, kura yenu ni ya kitendawili mtu ya story, ama kura yenu ni ya hasla mtu ya kazi? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya hasla. Hebu nione kura ya hasla hapa Budalangi, nione kura ya hasla. Harambee! Harambee! Na musikuwe na wasiwasi. Sawa sawa. Musikuwe na wasiwasi. Si hawa jamaa walikuwa wanasema wako na deep state. Si walikuwa wanatuambia wako na system. Lakini saa hii si mumeona wameanza kupiga nduru. Si kitendawili ameanza tena ile story yake. Ile lukumba lukumba. Si amesema ati yako na shida na register. Ati bila register ile manual ati hakuna uchaguzi. Ati yako na shida na Chebukati. Ati yako na shida na IEBC. Mimi nataka niwaambie watu wa Budalangi, huyu jamaa wa kitendawili mniwachie. Mimi nitaonana na yeye mundu humundu. Mnanisikia? Mimi nitaonana na yeye mundu, na namwambia bwana kitendawili, wacha lukumba lukumba. Wewe haushindani na Chebukati, wewe haushindani na IEBC, wachana na register, wewe si clerk. Wewe angalia mimi macho kwa macho. Tukutane tarehe 9 mwezi wa 8. Sawa sawa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja. Unajua hii lukumba lukumba ni kwa sababu ameona kura haitoshi. Sasa anapanga tena njama ya kutuletea maneno. Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Budalangi, huyu mtu ya kitendawili safari hii hawezi kujiapisha, hawezi kuleta mambo ya mawe, hawezi kuleta mambo ya kisirani. Akijaribu tutamuweka kwa wheelbarrow mbio mbio mpaka Bondo aende apumzike. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Budalangi, si huyu kitendawili alishindana na Moi, akashindana na Kibaki, akashindana na Uhuru? Nyinyi mkipima anawezana na Hasla? Si huyu mtu tutamalizia asubuhi mapema ateremke nyumbani?
Tuko pamoja? Budalangi tuko pamoja? Hebu nione wanasema tutatembea hiyo safari pamoja. Basi niko na muungwana anaitwa Ababu Smart. Wapi?